Amenitendea wewe. Oh, amenitendea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Halipo, halipo. Nenda ukafurahie ndoa yako mama. Shetani mjinga, eh? Karibu malizia.
Baada ya hapo nimetembea kwa waganga wengi wa kienyeji.
Wache.
Baada ya kushindwa mahospitali, nimeenda mpaka Ikonda, nimeenda mara ya mwisho nimeenda hapo Wenda, ambapo hapo ndo ilikuwa hospitali ya mwisho. Huko Usokami ndo nisiseme. Baada ya hapo nikakata tamaa. Nilipokata tamaa, Mungu akasema usikate tamaa. Mwaka jana nikasikia kuna mchungaji alikuja kwenye maombi. Mwaka huu Mungu akasema hebu nenda kajaribu. Nilikuwa nimekata tamaa kabisa. Hata zile dawa za hospitali nilikuwa sijisikii kuzitumia. Nikasema hebu Mungu wangu naomba tu unichukue. Jumanne nilipokuja hapa nimeombewa. Nilipoombewa nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikasema mume wangu nimeombewa, tutaangalia matokeo. Siku ya kesho yake Jumatano ambayo ni juzi, majuzi, nikaona hali yangu ipo nzuri mpaka sasa hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu akiondoa, ameondoa, ameondoa kabisa. Sasa nikuseme hivi, sikiliza mamangu. Yeye aliyekufanyia hivyo, yeye aliyekufanyia hivyo, itarudi kwake, atateseka zaidi ya wewe, atateseka zaidi. Yaani mume wake atamtizama, atamtema mate.
Ndiyo. Na shida na
Sikiliza, mume wake atamtema nini? Kwa nini? Yeye alitamani wewe uaibike. Wewe fikiria mama amefika mahali kiwango cha kusema ni afadhali niondoke, ni afadhali nife. Usifanye mchezo. Halikuwa teso la kawaida. Na ni wanadamu hawa. Mwanadamu huyo. Na unakaa naye, unacheka naye, unakula naye, unakunywa naye na unamtendea mema, lakini anakufanyia uovu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mama huyu. Asante kwa ajili ya muujiza ambao Yesu umemtendea. Viko vitu vya kwake ambavyo bado Bwana havijatendeka. Nenda ukafungue baraka zake, nenda ukafungue mafanikio yake, vile vilivyokuwa vimeiba, vilivyokuwa vimeibiwa, vilivyokuwa vimeliwa na parare na tunutu na madumadu, nenda ukamrejeshe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen.